Tengeneza nyumba.
Nilisikia akisema atamstaki Ann.
Ah.
Huyo mtu sio mzuri.
We
Anasumbua.
Ni ile fitina ya bure kabisa kabisa.
akirudia uniambie.
Mimi nikiingia hapa ndani sidhani kuna mtu naongeaga naye hata kidogo,
Akirudia uniambie.
Tunaona vile alikanyaga nyumba alikuwa na
isipokuwa hao watoto peke yake.
Huyu shida ni hiyo ya kutoenda kazi. Hiyo ingine
Sasa ukikataa kuenda kazi utalipa nyumba na nini? Surely.
atakulipa rent na nini?
Mimi sijakataa kwenda kazi.
Na nitakufukuzwa, utafukuzwa.
Nikugonjeka niligonjeka mimi.
Si wewe ndio utafukuza yeye.
Nikonje
Eh.
Eh?
Na tumbo yako utaweka nini?
sema
Nakuuliza mimi, hujajua nimegonjeka hiyo siku nimekaa hapa wiki moja.
Tumbo yako utakula nini? Ama utaweka nini?
Sasa hujakula wiki moja?
Hata ukitaka kasichana na mtoto, sababu utataka msichana na katoto,
Mimi nimekaa hapa nikiwa mgonjwa seriously.
Eh.
utakuwa ukikapatia nini ukilala kwa kitanda?
Unasikia hiyo advice unapewa?
kweli.
Mpe advice ma'am.
Eh?
Hata siku caretaker alikuwa hapa akiitisha pesa, alipigia kamanda simu.
Si ndio? Unaona nyinyi ndio munatuma mkatao ni wasichana, sababu mko na delay ya kufanya kazi, mnataka ate kuleta mtu hapa asije akienda kazi na kazi iko akakuletea chakula na ukuwa unakaa hapa ndani.
Alipiga simu kwa kamanda. Nilimwambia naenda hospitali.
Atafanyiaje yeye kazi na hana nguvu na ukuli? Si uende ufanye kazi upate nguvu ndio uchukue msichana. Wasichana wengi hapa wako single.
Hata wewe usaidie msichana mmoja na uko kazi, hiyo ni ujinga ya kulala hapa, hiyo ni ujinga kabisa. Usaidie msichana ako na kasichana akakupikia,
Eh.
ukaenda kazi ukamletea, na yeye akaenda kuhasora, mkakutana, mkakula, mkasiba.
Alafu wakienda hiyo maneno mengine wako na nguvu. Sasa ukikaa njaa hivi, sasa umesikia huyu ni mama amekuwa advice, ni landlady lakini amekuwa advice kama mamako. Rasta.
Yeah.
Tuhakikishie kwamba utaenda kazi, sitakuja hapa.
Mimi kazi naenda.
Imagine landlord huyo atakufukuza.
As far as niko na afya kwa mwili, sina shughuli ingine naenda.
Nipatieni namba, akikosa nitakuja kukongongea mlango hapa, utalala hapa, hapa utalala mchana.
Hapana, kazi tunaendaga kila siku.
Mchana aende kazini ndiye alipe rent.
Tunaendaga na huyu jirani. Unaona huyu jirani?
Kama ni usiku uende kazi, kama wewe ni watchman uende kazi.
Huyu tunaendaga na gari moja. Eh.
Nitakuwa nikikuja kuangalia.
Yake ni ya mchana.
Ni ya mchana,
Kazi ya mchana asubuhi.
Eh, naendi.
sitaki hii mlango haina kivuli. Sitaki kesho uende kazi, sitaki hii kivuli, nataka kuiona kila siku. Unafunga mlango unaenda kazi.
Si ati analala.
Wewe unasaidiwa na watu wengi wana kazi, hakuna mtu ako na kazi.
Sasa hii nimepona nitaenda kazi.
Hata watoto wangu wana kazi, na wewe unafika kazi.
Imagine landlord watoto wake hawana kazi.
Nipelekee mtoto mmoja kazi ya huyu, baada asije hata kidadadada.
Eh.
Umesikia? Maadhe amekuwa advice. Maadhe, advice hii somea yeye na uamshe yeye sasa ende kazi. Kwa sababu nimeambiwa kama endi kazi itaenda. Sasa kiharibu.
Sitaki.
Eh?
Sitaki kuona.
Na alipe rent.
Ataenda.
Alilipwa mshahara, amelipa? Maadhe kuangalia rekodi yake hajalipa. We.
Kwani ile kitu ulikuwa unakunywa haijatoka kwa kichwa?
Imetoka, imetoka.
Ati imetoka.
Eh?
Eh, imetoka.
Imetoka.
Ile kitu alikuwa anakunywa bado ni kama
Saa hii imeisha.
Itoki kwa kichwa.
Imetoka saa hii imeisha.
Amelipa
Kama inatoka unalala kwa nini?
Maadhe, rekodi zake hajalipa rent na ako na pesa.
Unalala kwa nini?
Chukua hiyo pesa maadhe, umlipie. Akupatie rent uende nayo ukamlipie.
Hajalipa?
Hajalipa?
Ndokirehe mbia.
Eh?
Ndorehe mbeca thiĩ nacio.
We, sio huyu ndio landlord.
Eh.
We, leta pesa ya rent umpatie saa hii.
Niambie rent ni pesa ngapi?
Rent ni ngapi?
25.
25.
25.
Mtu wako
Mzee, advice huyu anatusumbua hataki kuenda kazini.
Tena leta leta.
Huyu analipanga 24.
25.
Mzee, huyu ni landlord. Landlord.
Nilimwambia arekebishe.
Ongelesha yeye ndio huyu.
Haendi kazi.
Uone mpaka ako na tablet.
Ya mwezi gani hiyo?
Ataenda pengine.
Hata utoe, mimi sijui kuenda kutoa.
Mtumie kwa simu alafu ataenda akulipie. Champe. Madhe, peana tu namba hapa kabla uende.
Wacha nichukue simu.
Leta simu basi wekewe pesa yako uende nayo. Asianze kutulilia. Ndio hata ukibaki umelala lakini rent umelipa. Ni eh?
Niwaulize. Hii mwezi alishalipa mchana. Kama alishalipa analipa gani Januari?
Ulilipa ngani?
Kwa sababu mtamchanganya atalipa pesa ile
Sijui
Wewe umeilipa tangu ingie?
sikulipa, sijui finally mwenye alilipa alilipa wapi?
Hajalipa. Mimi ndio nilikuwa nalipa.
Eh.
Nikalipa mpaka mwezi wa last month. Hii mwezi anafaa alipe.
Novemba.
Hii yenye amekalia hii.
Hii
Anafaa alipe.
Kuna mama alinipigia akaniambia nafunga nyumba.
Sasa utafungiwa nyumba.
Mama si ni yule ulikuwa umelipa hapa siku ile tulikuwa na yeye hapa.
Sasa lipa hii mwezi 25.
Jana Januari ndio imeshafika.
Ama anataka arudi kwa street mahali alipi rent.
Amelipa mpaka hiyo Januari.
Champe, unataka urudi mahali ulipi rent, mahali ulikuwa pale railways. Unajua huyu hajazoea kulipa rent.
Nikuulize.
Eh.
Eti kuna mtu alikuja akakulipia hapa rent, wakakupatia rishiti.
Hajapewa.
Kama umepewa silete hiyo rishiti.
Mimi sina risiti.
Hauna?
Hakuna risiti yoyote nimepewa.
Kuna mtu alikulipia.
Eh?
Ah, wacha alipe asimalize. Ndio kama itakuwa imekuwa overpaid iende mwezi mwingine.
Ni kweli.
Eh.
Unajua hawa hawawezi kukubali pesa ndio
Watageuka.
Mtu alikuja akamlipia.
Nani?
Hao hawawezi kubali pesa ndio Kulipa.
Nani alikuja akamlipia? Wewe, madam, mimi ndio nilikuwanga nalipa. Nani amekuja akalipa?
Kwa sababu hiyo anasema eti kuna siku mtu alimlipia.
Alichukua tu karatasi.
Alichukua karatasi ya
Champe. Unataka urudi kwa street?
5 na kazi uende. Utateseka.
Aende kazi.
Watu wanateseka hawana kazi yake.
Sasa naona akilala kwa nyumba anapea mtu kufuli anamfungia.
Eti unafungiwa ndani.
Nyumba ndani.
Hiyo ni ujinga.
Ripoti imefika hiyo.
Hiyo ni ujinga na hiyo kazi ukiona ati uko na pesa, utakula hiyo pesa na utafungiwa nyumba na
Bosi, nimefungiwa si kwa sababu nataka kulala kukaa kwa nyumba. Ni wasichana walikuwa wananifuata hapa, nimetoka hapa nje.
Wasichana?
Nikabebwa na bike na pikipiki na jamaa mmoja anaitwa Mosha hapa. Muuzaji wa kitanda hii. Ako pale chini.
Na wasichana wanakufuata?
Akanipeleka hapa, wasichana wananifuata hapa twende outing. Kuja hapa nikawapatia kitu hapa. Wakakula wakatoka hapa nje. Sasa mimi mwenyewe nilikuwa nataka kuwaepa.
Mbona unaepa wasichana?
Mama.
Wamama wanafuata yeye?
Hadithi ya ujui.
Wamama?
Mimi nilikuwa naepa wale.
Mama si wasichana.
Mimi nilikuwa nataka Mama jirani hapa nikamwambia funga nje, mimi nirudi.
Ni wamama wanafuata yeye? So anafuatwa na wamama.
Nikamwambia ningojee hapa kwa gate kidogo, mimi nakuja.
Na wanakufuata wanakujua.
Wanataka pesa yake. Sasa simsaidie yeye, au wamama wakikuja simfukuze.
Sasa kama walikuwa
Wewe unafuatwa na wamama.
Na wewe kwanza utoe ukali, waambie
Hapana.
Usiutoe ukali, waambie waachane na wewe.
Chukua pale rungu unawatoa mbio na unawatandika uchezi nao.
Rasta, yani wamama wanakufuata wewe, unakubali wanakufuata, unawapea kitu kidogo.
Hapana.
Anasema walifika kwa nyumba akawapea kitu kidogo.
Inafaa atoe rungu awapige kwa sababu hao wamama wanawapata ni
Hawakuingia, alijifungia.
Labda ni waizi hata. Unajua hata wamama kuna wale waizi.
Mtu amfungie nje.
Akafungiwa kutoka nje. Sasa atakitaka kutoka kwenda choo anatoka aje?
Ukikuja unafikiria hata yuko.
Ama ako na deni hao wamama?
Unajua hii Nairobi na wamama mpaka wamama waizi. Wakimfuata hapa hivi na amekubali hajawatoa na kiboko, watamuibia hata gas hata vitu zile ziko kwa nyumba. Kwa ni wamama wale wanatembea na waizi. Sasa usicheke nao. Ukikuja unawatandika waende.
Umesikia vile amekuambia fukuza hao wamama. Ama wewe wafukuze, usiwatandike lakini wafukuze.
Wanatembea na waizi vile nimekuambia.
Wewe madhe, pea yeye namba ya kutumia pesa ya rent. Oh, that's dakika emo. We, set camera.
Na hao wamama wakikuja hapa tena.
Madhe. Kuna landlady.
Wapiga na mawe.
Kuna wamama wanakimbisha yeye kuja kwa nyumba. Na ni wamama wazee. Njoo mama. Hawa ndio wanatueleza saa hii. Au ni kima
Mtu anakimbizwa kwa nyumba na muwezi kuongea.
Hapana, shosho ni ule mama alikuwa anakaa pale.
Yule mama Alikuwa
Alikuwa amejua huyu. Alikuwa anamfuata aingie, waingie na yeye. Huyu naye akajifungia.
Oh.
Kwa hivyo ni rafiki yake.
Anamtaka.
Hapana, si rafiki yake.
Rafiki yake kwa sababu alijifungia.
Wanamtaka cha nguvu.
Kwa
Alikimbia hivyo akajifungia.
Wewe unakutana nao wapi? Mpaka hapa kwako.
Maji. Watolee ukali.
Unajua wanajua anafanya kazi na analipwa mshahara na anavaa suti.
Watolee ukali watakuja.
Sawa, Rasta peana namba.
Na usikuwa unaongelesha.
Peana namba madhe. Madhe peana namba.
Usiwaangalie kama una smile nao, unawatolea sura ya kazi, hawatakufuata.
Eh.
Wanataka wamuibie.
Ukiona kitu ukaniambia. Ndio nikapigia hawa simu na ukikataa mtaniwachia namba yangu. Ndio akikataa kuenda kazi nikapiga.
Sasa madhe tutakuwa tuna deal na wewe.
Mimi nimekuwa mgonjwa. Hata huyo demu Zaila aliniuliza mambo ya pesa, nilimwambia ni hospitali naenda. Niko mgonjwa.
Ndio 07. Andika, mwandikie hapa, mwandikie namba hapa.
07.
Rasta andika namba. 07
27 645
645.
Songa hivi mtu asichukue hiyo namba, alafu maskama online wa nini? Inaleta jina gani? 25.
0727 645 518.
Msiangalie pini yake.
Weka baadhi yako.
0727 645 518. Yeah.
Oh, ni mtu anajielewa. Walikuwa champe lakini sasa amejielewa. Champe. Si umelipa rent, kesho uvae suti uende kazi, uende uone wadosi. Inaleta kime?
Confirmed Njoki Kabata.
Jamaa kwa sawa, hata mshahara hajaguza. Lakini msikuje kuona yeye hana kitu. Champe. Umbo uko na pesa na utaki kwenda kazini?
Ah, sikukosa kwenda. Hata huyu madamu wakati alikuja kuniita hapa, akiuliza rent ukiwa na caretaker. Nilimwambia naenda hospitali.
Ni kweli? Alikwambia naenda hospitali?
Caretaker alikuwa ananiuliza mbona
Alikuwa mgonjwa, wewe ndio ulikuwa. Alikuwa anakaa mgonjwa?
Huyu aliniambia ako mgonjwa. Aliniita akaniambia ni mimi mgonjwa na niko na nini? Madawa nilinunua.
Umemaliza madawa?
Sawa, maliza madawa wewe utaongea na caretaker mambo za nyumba.
Sasa kila mwezi utakuwa unalipa rent the rasta. Sababu saizi uko on your own. Mimi nilikusaidia mahali naweza kama Mkenya wa kawaida. Saizi kuna machampe kwa street nataka kurescue kama 100. Sasa hao wote nitakuwa na pesa ya kuwa rescue na wewe ni kurescue.
So kutoka leo, kutoka Januari mueleze.
Pesa nitakuwa nayo. Ukikwama kidogo once once fair na maneno mengine, lakini sitaki urudi kwa street. Majirani msiruhusu arudi kwa street. Na msiruhusu kama na msiruhusu apate hawa nini? Hawa wamama wenye wanafuata yeye. Madamu imeingia? Rent. Confirm. Confirm kama pesa imefika.
Barasta.
Yes.
Ujikase na kufanya kazi.
Umesikia Rasta?
Isipokuwa ni hiyo ugonjwa. Mimi silalagi hapa. Silalagi hapa. Oh, hiyo body.
Timothy. Angalia message ya M-Pesa ya mwisho. Ama zinaingia kuingia.
Hapana.
Angalia M-Pesa itaandika Royal Good.
Unajua hata ukiwa mgonjwa fika kwa kasi uambie mimi ni mgonjwa, sisikii.
Na utakuwa unalipa na M-Pesa.
2500.
Si ndio tumelipa ya mwezi.
Roi imetuma na Roi. Imetoka na Roi.
Sasa akianza Januari atalipa. So karibia hivi Brayo. Leo nimetembelea huyu Champe. Huyu ni ule Rastaman ambaye nilimtoa pale Railways Sports Club hapo nje mahali alikuwa anaishi. Nikamrescue, nikamtake through the process, tukamtafutia kazi na nikamtafutia nyumba hapa Kabiria. Mahali anaishi. Landlord ndio huyu. Huyu madhe ndio landlord Shosh. Na amesema atachunga yeye.
Alikuwa amesema alikuwa mgonjwa kazini, wamecomplain about baada ya kamshahara hivi kakiingia huwa anadisappear kidogo, but nimefurahia kwamba Rasta ni mwerevu, alinunua bike tatu za kwenda kazini, amenunua mpaka kompyuta kwa nyumba, na yeye ni msanii, na pia amenunua wheelchair ya kusukuma vibuyu ya maji, kwa sababu alisema hawezi beba maji hivi na hivi uzito yake. Msanii anaendanga gym. Kisha kwa nyumba ako na chakula, anaishi vizuri, kitanda ako nayo. Shida tu yenye landlady amecomplain ni kuimba usiku, kupiga kelele usiku. Wakati watu wengine wamelala, yeye kazi yake ni kupiga nini? Kelele. Lakini nimeambia landlady kwamba huyu ni msanii na ile vijiti ya Ukambani ya kuimba, kama hezi imba usiku, ananga mchana ako kazi. Mchana yeye anaendanga kazi ya usoja, usiku ndiye anapata time ya kuandika mistari na kuimba. We talent nitakupeleka studio rekodi.
Yes, sir.
Sawa sawa. So unaimba ngoma gani? Watu wanasema waimbie sasa ndio wajue ni gani hizo. Rasta imba sasa.
Mstari mbili. Nimerekodi zinginezo hapa, nadhani nitaweza kufika studioni karibuni.
Sasa wapatie mistari basi.
Kionjo.
Kionjo.
Gani sana sana?
Ile moja yenye unajua ni noma, majirani wasikie. Na huyu ni Rasta, ni msanii. Rasta tupe.
Wacha ikuwe siri, wacha niimbie ingine huko ya mwingine hapo.
Tuimbie hiyo.
Pe mwalimu mwe jirani ni mwenda mona vitu kitenge wetomo mwalimu muthenya waku no kavika.
Anaimbanga Kikamba, zake ni za Kikamba. Saa mkiona anaimba usiku, Kikamba ni usanii. Na unajua usanii, unaona kama huko Kisii wanasema kama mtu ni mchawi, uchawi ikiamuka usiku lakini lazima akimbie. Na wachawi hawauangi watu, anatoka ni kukimbia, anakimbia, ka spirit fulani kanaingia kwa mwili, anakimbia, anaruka fence kila mahali. Watu wanasema ni mchawi, lakini si mchawi.
Na hiyo wimbo inasema nini?
Hiyo wimbo inasema nini? So hata usanii ikiamuka usiku anaanza kuimba sabini kama yani ni kitu ako nao kwa mwili. So madhe akiimba tu anagongewa mlango, anaambiwa Rasta unapiga kelele, imba kesho mchana. Nila ananga wakati wa kuimba mchana sababu ako kazi. But nimeshukuru, naomba majirani muweze kusupport hiyo Rasta ili achunge kazi. Sasa na pia tunamuombea Mungu ambariki apate bibi, aoe, wasaidiane vile madhe amesema. Sawa? Apate kamsichana kamzuri kenye kanaenda kazi kanatafuta na yeye anatafuta. Rasta, si utapata msichana sasa? Sasa unaweza rudi uendelee na maisha yako, lakini majirani ndio, na usikuwa unakaa kwa nyumba unajifungia. Ongea na hao majirani. Majirani, ongea na yeye, si ndio? Ongeanga na majirani Rasta.
Na wale wanawake wakikufuata uwachane.
Na wanawake wakikufuata wafukuze. Na hapa anaona kuna wasichana, kuna wengine single mothers, lakini habari yenu. Ukipata msichana mzuri wa kuoa fanya nini? Oa, mtafute na yeye. Mimi nimefurahia sana. Nimekuja kuangalia, nimeona jamaa ako sawa. Lakini arudi kazi. Mam, kesho muamkie. Aende kazini apige ripoti, waangalie kwamba amekuwa sawa. Si unaona Rasta uko sawa? Mpaka tablet uko nayo. Kutoka kwa street mpaka tablet, hiyo si mchezo. Na bike tatu. Bra, hebu onyesha Wakenya kwa Rasta. Rasta, hii ndio boma yako.
Hii ndio boma yangu.
Naona Rasta anaishi, ndio hiyo kitanda. Mpaka wheelchair iko huko ya kubeba maji.
Hata mashine za kunyoa kona mbili.
Rasta mpaka anajinyoa kwa nyumba.
Baiskeli ziko huko kwa kona.
Hebu tuone maisha ya Rasta. Rasta mpaka ako na bike. Mpaka nguo amehang pale juu safi. So hapa ni kwa Rasta, niko Champe, ule mwenye tulimtoa kwa street, mkiangalia vile anaishi nyumba ndio hizi ni suti zake, hizi ni bike zake. Mpaka ya mtoto, kuna mtoto.
Mtoto anataka kutafuta.
Au unataka kutafuta mtoto? Sasa hizo ulinunua? Uko mpaka na plani ya kupata mtoto. Ile ndio inaendelea kazini.
Hii nataka kwenda nayo kazini.
Hizi zingine ni za watoto.
Utazaa watoto watatu ama mmoja? Baiti ni tatu. Watoto sita?
Eh.
Kompyuta ndio hii. Hii ndio sasa ya usanii.
Hii ndio ya usanii sasa.
Na gasi ndio ile nilikununulia.
Yeah.
Hii ni ya nini wheelchair?
Wheelchair ni ya kukokota maji kidogo.
Wheelchair ni ya kubeba maji.
Pia hapo juu. Yeah.
Ah, rasta.
Sasa nikitoa naweka gas chini.
Iron box uko nayo ya kwa iron nguo.
Yeah.
Yaani rasta ni rasta. Hata ujaribu kubadilisha mrasta bado tu atakaa na ile rasta yake, maisha yake ya ugeto bado ako nayo. Hata rasta ukimpeleka majuu, kama ni rasta ni rasta, hata ukinyoa nywele ya urasta bado atabaki tu kwa rasta. So, Champe, all the best. Sawa. Nimeona uko sawa. Umepika ugali?
Bado nataka kupika sasa.
Eh, na utafute bibi akusaidie ku nini? Sasa mbaki salama.
Yeah.
Eh? Twende hivi.
Si utupatie Christmas.
Ah, ningekuwa nayo hata wewe ningemlipia rent. Leo sina.
Nao wako tu
Wamama.
Nitawaletea New Year.
Unga ya chapo tarehe 1.
Ah? New Year nitawaletea. Aha. Niambie.
Mimi naomba kazi. Niko na disability kwa hii nyumba.
Ah.
Anahitaji pesa kufanyia operation.
Wacha ni advice. Ukiona opportunity mahali uniambie nikusaidie kusukuma. Sawa. Nitawaletea Christmas ya mwaka mpya. Eh. Nitakuja kuona.